Kupeleka maafisa 1,000 wa polisi nchini Haiti, nchi iliyo na matatizo chungu nzima, huku wabunge katika bunge la kitaifa Jumatano wakitoa maoni tofauti kuhusiana na swala hilo. Grace Kuria ametuandalia taarifa ifuatayo.
This is an extremely dangerous adventure. Extremely dangerous adventure, which is ill thought, which is reckless.
Wabunge wametofautiana kufuatia uamuzi wa kuwatuma askari wa Kenya nchini Haiti, wakiuliza maswali muhimu siku moja baada ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupiga kura ya kutuma kikosi cha usalama cha kimataifa kinachoongozwa na Kenya nchini humo ili kusaidia serikali yake kukabiliana na magenge katili ambayo yameingiza nchi hiyo ya Caribbean katika machafuko.
There have been sad reports of Kenya police officers falling victim when combating local criminal gangs in the country. There is need for the country to be assured that the Kenya police is adequately suited to undertake the foreign mission in terms of technical preparedness and capabilities, knowledge of the Haitian terrain.
It is not clear who made the request for the Kenyan government to send police officers to Haiti. We don't know that it's the US government. We don't know that it's the Haiti government. We don't know whether it is the UN.
Jinsi Kenya itasaidia kurejesha sheria na utulivu katika nchi hiyo ambako hatua sawa na ya sasa hapo awali zilishindwa kurejesha utulivu limekuwa swali kuu.
The statistics are very clear. In the last 9 months, 2,400 people were killed in Haiti by gangs. 900 women were raped. 900 people were maimed. The statistics are there in black and white, Madam Speaker. Madam Speaker, this is a country that has killed, I don't know, 3 or 4 presidents of theirs. 4. And you are sending here people who normally carry these jembe rungus to just beat us as mere people in the street here, Madam Speaker.
The police are going to Haiti on a policing mission to restore law and order like they do every day. Honorable Speaker, they are not going into a nation where there is war.
Jamaica, Bahamas, Antigua na Barbuda pia wamejitolea kuchangia maafisa wa kikosi hicho ambacho ukubwa wake bado haujajulikana.
This matter should be brought to Parliament first for debate and ratification before any police officer leaves this country.
Kenya sasa itapeleka polisi wake 1,000 nchini Haiti ifikapo Januari mwaka 2024. Grace Kuria Kanja, TV47.
Asante sana Grace kwa taarifa hiyo. Mgogoro